Fanya wote.
Je, na hizo nyingine zinazokuja ni Walter Chilambo ama utabadilisha?
Nitabadilisha.
Okay. Na maswala ya video. Yotham Rioba alifanya video yako ya Kalvari.
Ndio alifanya.
Hizi zinazokuja atakuwa ni Yotham Rioba au tunabadilisha?
Pengine labda anaweza kawa Yotham.
Pengine. Okay. Anaweza akawa Yotham. Katika familia yenu unaimba peke yako au kuna wengine wanaimba pia?
Tuko mapacha. Kwa hiyo pachangu naye anaimbaga.
Wow.
Lakini yeye hajabezi sana kwenye hayo mambo ya kuimba, lakini yeye kipaji cha kuimba anacho.
Aha.
Ila tuko mapacha.
Yaani hayuko official sasa katika uimbaji.
Hayuko official lakini yeye anaimba.
Lakini yeye anaimba. Okay. Mmerithi kwa mama au baba?
Yeah.
Nijue hapo kwenye wazazi kumekaaje?
Kurithi, babangu mimi alikuwa anaimba kwaya.
Wow, amazing sana.
Kanaimbaga kwaya, yeah.
Mzee nani?
William.
William tu jina lake ndio hilo.
William John Mshana.
Ala, hatari sana. Mshana.
Mshana.
Mshana. Kwa hiyo wewe unatoka ukoo kina Mshana.
Mshana ndio.
Hatari sana. Watu wa wapi?
Upaleni, Moshi.
Upaleni, Moshi. Hatari sana sasa.
Usangi huko milimani huko.
Du! Unashusha moto wa injili tu vivi. Hatari sana.
Ndio.
Okay, na nataka sasa kuweza kujua tayari uko katika ulimwengu wa gospel na unafanya mazuri kabisa, sauti yako ni nzuri sana na tunaona pia unafanya vitu vikubwa sana.
Ndio.
Mipango yako ya baadaye unajiona wapi na ukoje mpaka hivi sasa?
Mipango yangu ni mikubwa.
Okay.
Natamani kuja kufanya live recording na wasanii wengine wanaofanya live, so playback tu.
Oh yes.
Lakini pia natamani kufanya album yenye nyimbo nyingi nyingi.
Okay.
Lakini natamani kufanya video za kutosha. Yaani mtu akisearch Vivian William YouTube anakutana na nyimbo kama 10 hivi, alafu zote zimeshutiwa yani.
Amazing. Hatari sana.
Yeah.
Okay, umesema kuna changamoto ya uchumi ambayo umekuwa unakutana nayo hapo nyuma katika miaka mitatu. Unapokutana na changamoto ya uchumi, nini ambacho hatua gani ambazo huwa unazichukua? Sababu kuna baadhi ya waimbaji wameacha kuimba kwa sababu ya uchumi. Wewe bado unaimba japo kuna changamoto hiyo.
Yeah, changamoto ipo.
Nini kinakupa nguvu? Nini ambacho unafanya labda?
Mimi kiukweli mara nyingi sinaga ile tabia kukata tamaa.
Okay.
Hata kama uchumi unayumba kiasi gani, ile tabia kukata tamaa kwa sababu eti nikate tamaa kwa sababu sina pesa.
Yeah.
Hapana.
Okay.
Huwa najishughulisha. Nikishajishughulisha, lakini pia sometimes connection zinasaidia.
Oh yes.
Unapokuwa unakuwa unajua kuishi na watu vizuri, unapokuwa na connection, kuna namna mtu ukimwambia hata jambo lako anakusupport kwa namna moja ama nyingine.
Ngoja kwanza hapo kwenye connection na kuishi na watu vizuri. Unaishije na watu vizuri wewe? Tujue, kwa sababu kuna mtu mwingine katika maisha hajui aishije na watu vizuri, labda anakosea namna anavyoishi. Wewe unaishije na watu vizuri?
Jambo la kwanza, unatakiwa ujue udhaifu, yani ujue kubeba udhaifu wa mtu.
Okay.
Yeah.
Ambao wewe ndo unajua. Wewe unajua kubeba udhaifu wa mtu.
Yeah, unatakiwa ujue kubeba udhaifu wa mtu.
Okay.
Yeah, ukishajua kubeba udhaifu wa mtu ina maana unakuwa unajua namna ya kuishi naye.
Oh yes.
Kwamba huyu niishi naye vipi? Yeah, natakiwa niweje ninapoishi naye? Ni mtu wa hasira.
Ndio.
Je, anapokuwa na hasira natakiwa niweje? Huyu ninapokaa naye anapenda mimi niwe mtu wa kujishughulisha.
Ah.
Huyu ninapokaa naye anapenda labda mimi niwe mtu wa maombi. Kwa hiyo hivyo, lakini pia na heshima. Yaani unapokuwa unaishi, yeah, unapokuwa unamheshimu mtu, unapokuwa mkweli, unapokuwa mwazi kwake kwamba bana mimi napitia changamoto hii, na akiangalia kweli wewe unapitia hiyo changamoto, anaona kabisa wewe una hiyo shida, hauna zile kona kona, sio muongo, sio tapeli, mtu anakushika mkono anakusaidia.
Kwa hiyo unataka mtu awe na heshima. Oh, yes. Ndio.
Lakini pia wewe mwenyewe pia uwe na ule moyo kuwasaidia wengine. I mean sio kifedha tu, hata kwenye majukumu yao, pengine labda ni mtumishi wa Mungu, ana event yake, labda ana kanisa lake, anakuhitaji labda kwenye uimbaji au kwenye huduma.
Ndio.
Then wewe unakuwa labda una complain nyingi.
Aha.
Siku nyingine sasa ukienda na shida yako anashindwa kukusaidia.
Yeah. Kwa kweli.
Yeah, lakini
Wewe ngoja kwanza. Hayo yote heshima, kusaidia, kusapoti unafanya.
na wewe ndio heshima na.
Wewe una heshima. Na wale ambao wana